Fungu la kumi ni takatifu.
Fungu la kumi ni takatifu.
Hebu wanafunzi wazuri semeni, fungu la kumi ni takatifu kwa Bwana.
Fungu la kumi ni takatifu kwa Bwana.
Kitu chochote kinaitwa kitakatifu. Kitakatifu ni kitu kimetengwa kwa ajili ya Bwana. Yaani Bwana Mungu ni Mungu mtakatifu, kwa hivyo vitu vyake vyote ni vitakatifu. Tuko pamoja?
Amen.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mimi nafundisha hili somo? Juzi siku ya Ijumaa niliota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndoto ikanihuzunisha. Fungu la kumi ni kitakatifu kwa Bwana. Kitakatifu ni kitu kimetengwa kwa ajili ya Bwana Mungu, maana Mungu ni mtakatifu. Tuko pamoja?
Amen.
Ukila fungu la kumi ni kujimaliza, unajimaliza kiuchumi, kimaisha. Maana fungu la kumi, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu hatutoi fungu la kumi. Hebu sema kwa sauti, hatutoi fungu la kumi.
Hatutoi fungu la kumi.
Tunalipa fungu la kumi.
Tunalipa fungu la kumi.
Kitu cha mwingine akikupa si ni deni, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo unaporejesha deni ni kulipa, unalipa. Tuko pamoja? Kwa hivyo fungu la kumi ni kulipa, unalipa. Na ninafikiria kama kuna kodi unalipa, na watu wa KRA wanakuhesabia, wakiona deni lako limeenda, wanakamata kila kitu chako. Hata saa ingine wanakuambia wewe toka tu na bibi yako na watoto wako na hizo hizo nguo mmevaa, acheni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kila kitu ni chao sasa. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa ujumbe wangu kuitambua baraka iliyoko ndani ya fungu la kumi. Ukila fungu la kumi ni kujimaliza, unajimaliza katika kieneo la kiuchumi. Ukitoa fungu la kumi unapata baraka katika kazi zote za mikono yako. Ukitoa fungu la kumi, Bwana Yesu asifiwe, unapata baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, tuendelee. Usipotoa unajipatia laana katika kazi zote za mikono yako. Usipotoa fungu la kumi utakuwa na maisha ya mng'ang'ano, kwa sababu ni neno la Kristo. Usipotoa unajipatia laana katika eneo lako la kiuchumi na kazi zote za mikono yako. Watu wengi wanaishi kwa madeni, na unataka utoke ndani ya madeni lakini huwezi. Madeni si baraka, madeni ni laana. Mtu anayekaa ndani ya madeni hajabarikiwa, ni laana inamfanya anakuwa tena, madeni anakufanya unakuwa na hofu. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji wangu, naomba tusome kitabu kile cha Malaki. Ukitoka Mathayo unaingia Malaki. Mathayo mtakatifu, nyuma yake ni Malaki, ndio unaenda Mathayo. Aha.
Amen.
Asante. Malaki, kila mmoja tufungue mlango wa 3. Nafikiri hiyo ndio ungeanza Steve. Tuanzie hapo. Ile nyingine ni picha. Haya.
Amen.
Nimesema kitabu ni cha Malaki mlango wa 3. Tuko pamoja?
Amen.
Tuanzie kusoma 7 na 8 tuone kwanza.
Amen. Malaki 3:7. Tokea siku za baba zenu,
Ongeza sauti yake. Endelea.
tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Tosha.
Nirudie, tokea siku za Upande, mkayaacha maagizo yangu,
Ehe. Mkayaacha maagizo yangu.
wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Ehe.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Ehe.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Wacha tuachie hapo kwanza. Sasa huo mstari wa 7 unasema tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mukayaacha maagizo yangu. Maagizo ni kitu kimekwisha kuagizwa, lazima kitimizwe. Lakini watu walipoyaacha maagizo, kuna uwezekano yamesimamisha mambo fulani hajafika, kwa sababu maagizo yaliyoagizwa hayajatimizwa. Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Wala hamkuyashika yale maagizo tuliyoagizwa. Sasa hapa Mungu anaongea na taifa la Israeli, anawaambia hamkuyashika yale maagizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Mungu anasema ili mupate baraka, kuna nafasi ya pili anapeana, anasema nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi. Hii inamaanisha nini? Mungu anaposema nirudieni nami nitawarudia, ni kuonesha kuna wakati Mungu anakuwa mbali kwa sababu ya kuacha maagizo. Wakati umeyaacha maagizo, inampatia Mungu kwenda mbali na wewe. Kwa sababu gani? Mungu hafurahishi na mtu ambaye ameacha kanuni zake, amewacha maagizo. Mungu anakuwa mbali sana. Ndiposa hata wakati mwingine hatuna nafasi ya kusemezana na Mungu, tuna nafasi ya kumwita Mungu na kulia, maana ako mbali. Njoo Bwana sasa, shuka, shuka Bwana, maana ako mbali. Na kilichomfanya aende mbali ni nini? Ni maagizo. Mpendwa, wacha nikwambie, hakuna hatari katika maisha yetu kama Mungu ako maili 100 na sisi tuko mbali. Hata tutakapokuwa, maana Mungu hayuko karibu nasi. Mwewe akitokezea kula hivi vifaranga vya kuku, atakula, maana mama ya kuku ako mbali. Lakini Mungu anasema sasa, nirudieni. Hebu soma hapo, nirudieni dada Diana.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Lakini
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
turudi kwa namna gani? Unasikia hapa ni Mungu anasemezana. Unajua hapa ni maongezi ya Mungu na mwanadamu. Ameona kabisa huyu mtu amekwenda mbali, sasa anataka arudi. Lakini jambo la kwanza, kwa nini hao watu wanamwambia Mungu turudi kwa namna gani? Maana sisi tuko ndani yako, sisi tunakuja church, mimi sikosi, mimi ni mwimbaji, mimi ni asha, mimi ni mtendakazi, mimi nasimama na, lakini Mungu anaangalia okay, hata kama wewe ni Mkristo mwaminifu, kuna kitu bado kinanitenga na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Mungu hapa anasema sasa, anatuita nirudieni, kujeni nami nitawarudia. Wakati unamrudia Mungu na yeye anakurudia, mnakutana, mnashikana. Kwa hiyo wakati umejitenga na Mungu, wewe unasonga hatua mbili nyuma na yeye anasonga mbili nyuma. Unasonga hatua tano na yeye anasonga tano, unakuwa mbali. Sasa ukikaa namna hii, mashariki na magharibi ama kusini na kaskazini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari utakuwa kwenye maisha ya mng'ang'ano, utakuwa kwenye vita. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu ngoja nikwambie, tuendelee katika 8.
Amen.
Je,
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
rejelea tena,
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
lakini
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Sasa unasikia Mungu anauliza, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Unapokosa kutoa fungu la kumi umeimwibia nani? Mungu. Hebu msambazie neighbor, kama hutoi fungu ya kumi kwa Mungu wewe ni mwizi.
Kwa Mungu wewe.
Hebu mweleze kwa lugha ya kwenu. Kwa Kidavidi wanasema ni kidinga.
Dinga kidinge dinga. Umeita vipi nani? Bwana asifiwe. Dada naye umeita vipi ati? Kidinge? Kinge? Kingei au na hapo kitaita nao kidinga. Lakini kitaita nao na nyingine kitoi. Sasa kitoi ndio mbaya, afadhali kidinga. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anatuambia sisi tunakuwa king'ei, mwingine ni kidinga, mwingine ni kitoi na mwingine ni ewe. Eh? Tuko pamoja?
Amen.
Na hii inafanya tunakuwa kwenye maisha ya mng'ang'ano kwenye maisha yetu. Kwa maana baraka yako Mungu asipohusika kwenye baraka zako, I say utaenda uombewe kila mahali, lakini Mungu, unajua kila maombi lazima ina kanuni. Tuko pamoja?
Amen.
Kila maombi ina kanuni. Kwenda kuombewa si mbaya, lakini wakati mwingine ni kanuni tu hujatekeleza. Si maombi unahitaji, tekeleza kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hapa anasema tokea siku za baba zenu mmeacha maagizo, mmeacha. Sasa maagizo yaliyoachwa ni kuonyesha ili tu qualify, ili tufaulu, ili tufuzu, lazima turudi tuyatekeleze maagizo yaliyoagizwa. Ndiposa Baba atakapokuja aseme, ah, ndio sasa mmeona mmefanya vizuri, hivi ndio niliagiza ifanye, mlikuwa mmefanya kivyenu. Eh? Unajua kuna mafundi wengine wanakuwaga hatari sana. Wewe ndio mwenye nyumba na wewe ndio unataka nyumba yako ijengwe. Yeye anakuja anaanza kujenga kivyake. Ukimuuliza anaanza kukwambia, unajua niliona hukuona, mimi ndio mwenye hii. Wewe fanya vile, nikipata hasara ni nini? Hatukukubaliana na wewe ufanye yako. Haleluya.
Amen.
Kama nimesema choo kijengwe cha raundi, wewe jenga cha raundi, wacha kunijengea choo cha kona. Alafu nikikuuliza unaniambia unajua huwa hatujenga. Mimi nilitaka cha raundi. Kama huwezi kazi toka, nitafute mwingine atakayejenga kile nataka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hivyo ndivyo tunavyokosea katika kanuni za ufalme. Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema hivi, Mungu, lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka ni ya Mungu. Zaka ndio hiyo fungu la kumi. Zaka ni ya Mungu. Zaka hatutoi, tunalipa. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu unalipa. Na kitu kinacholipwa, ngoja nikuulize. Wacha nikupatie tu kitu rahisi leo ujue kama una deni ama una deni. Kwa mfano umekodisha nyumba ya mtu, si ndio? Ukose kulipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Yule mwenye nyumba atakwambiaje? Uko na deni ya miezi ngapi?
Mitatu.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa ukiwa ulipi kwa Mungu, si unajua pia unakuwa na deni. Tena deni ya Mungu ni kama riba. Hata ile pesa umechukua kwa mkopo huwa iko na riba. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa kwa Mungu ni 10%. Ukikosa kulipa unalipa 10% na 5%, inakuwa 15. Elewa hii. Tuko pamoja?
Amen.
Yaani ukikosa kulipa mwezi mmoja, sasa mwezi wa pili ukilipa, nataka ulipe ile ya hiyo mwezi 10 na ile ya nyingine ulikopa. Sasa ulipokopa, hiyo ni kukopa. Sasa ulipokopa, mahali popote bwana unakopa, unaregesha ile ile kweli?
Hapana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauregeshi ile ile, unaregesha na riba iliyo juu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ngoja nikusaidie kitu.
Amen.
Wakati umekopa na ukakopa, yani umemkopa Mungu na ukamkopa Mungu ukamkopa Mungu. Kwa Mungu ukikopa mara 7, kwa wanadamu utakopa mara 70. Tuko pamoja?
Kwa sababu gani? Ni kanuni uliziacha. Sasa Mungu hapa anasema basi sasa nirudieni mimi na mimi nitafanya nini? Nitawarudia. Mungu anapeana second chance ya kwamba unaweza ukarudi sasa.
Amen.
Na unarudi sasa na fungu la kumi na sadaka ambayo itasababisha uanze mwanzo mpya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanakula fungu la kumi, lakini umesikia fungu la kumi ni kitakatifu kwa Bwana. Sema kitakatifu.
Kitakatifu.
Sasa wewe fungu la kumi, namba ngoja twende hapo chini kidogo. Sije nikasoma sana. Namba 9. Nyinyi
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
rejelea tena.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi taifa hili lote. Wakati hautoi fungu la kumi, tayari kuna kitu kinaitwa laana, na hiyo laana si Pastor Msangi anakulaani, hiyo laana ni Bwana mwenyewe.
Amina.
Nyinyi hamjanielewa. Nasema laana, unapolaaniwa haulaaniwi na pasta, maana pasta ni kuhani, kazi yake ni kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niulize wanafunzi, fungu la kumi tunapeleka wapi? Tunalitoa wapi? Yaani tunapaswa kulitoa wapi?
Kwa kuhani.
Hebu mtu ainue, tuko shule.
Kwa kuhani.
Dada nani, simama tu kama mwanafunzi mzuri, umeinua mkono unataka kuelezea. Masi Juma. Sijui hata angekimbiziwa microphone. Je, mpeleke microphone, pengine anaweza kutuambia kitu tukakielewa. Msogeze meza hii. Unamwangusha Jimmy bure. Hebu simama uongee kwa sauti kabisa tusikie. Kuna amehubiri mpaka akakubariki, kama si baba yako wa kiroho haustahili kutoa fungu la kumi.
Amen.
Ukitoa fungu la kumi pale ni kupoteza, umepoteza, hautaichukua baraka ya nyumbani mwa baba.
Amina.
Haya ndiyo madhabahu yako ambayo Mungu amekuitanisha nayo.
Amen.
Kama wale wahubiri wengine watakuja, hao wanaitwa walimu 10,000, lakini baba yenu wa kiroho ni huyo. Ukilituma fungu lako la kumi kwa mhubiri, anahubiri kwa TV, alafu namba zinapita, anakuambia tuma, tuma, hata fungu yako ya kumi tuma hapo, tuma hapo. Huyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo si mhubiri, huyo ni mvunaji. Tuko pamoja?
Amen.
Mhubiri wa TV, kile unaweza tuma ni sadaka yako tu ya upendo tu, amekubariki ukaamua tu, lakini si fungu la kumi. Huwezi kwenda kula Distar ukaenda kulipa magonjwa. Wasikia watu wa Distar wanakuuliza unaenda mzee? Ah, mimi nitalipa magonjwa. Mkamateni huyo. Na hivyo ndivyo wana wa Mungu leo wanafanya. Mzee mmoja siku moja aliniambia, "Pastor, niko na pesa, nataka uniombee." Na huyo mzee alikuwa anashiriki kanisa mahali fulani, sitataja. Nikamuuliza, alafu mimi nakuahidi tena, nakuahidi mbele za Mungu, nikipata hiyo pesa nitakupatia fungu la kumi. Nikamwambia, mzee, si uko na pasta wako? Hii pesa kama ingempatia yule pasta nitamharibu yule. Sasa mimi nikamuuliza, okay, utamharibu huyo pasta. Kwa hivyo umeona huyo niharibu mimi? Akaniambia wewe, kulingana na vile nakuona wewe mambo ya pesa uko sawa, unajua yeye yuko njaa. Nikamwambia mzee, hata nikikuombea hiyo biashara utakafanya haitafaulu. Haitafaulu. Wacha nikwambie, sikiza, vile moyo wako unavyoongea Mungu ameuona. Na ukiongea vibaya kuhusu huyo mtumishi, Mungu anafunga baraka zako zote. Wacha nikwambie, huyo mzee akaniambia wewe tuombe, tukaomba. Sasa alikuwa na shamba eka 100 anataka kuuza.
Na hiyo shamba iko Malindi kule Marafa. Ndio mara yangu ya kwanza, yeye ndio amepeleka Malindi mara tatu huyo mzee. Nilikuwa sijawahi kanyaga Malindi. Tukatoka hapa na gari, tunaenda tukipiga story mpaka tukafika Malindi. Tukafika usiku, akakata hoteli mbili, yake na yangu, tukalala. Asubuhi tukatoka. Tukaenda sasa kutoka pale Malindi town tukaingia huko ndani Marafa, ni ndani sana. Tukafika kule tukaingia sasa mzee mwenyewe. Tumefika mstari gani?
10.
10. Haya, sasa leteni.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Leteni zaka kamili. Sema kamili.
Kamili.
Kanisa sema zaka kamili.
Zaka kamili.
Sikia. Ukipata shilingi 2000, zaka ni pesa ngapi?
200.
200. Ukitoa 180, haujatoa zaka, umetoa sadaka. Ambia neighbor, hiyo si zaka.
Hiyo si zaka
Zaka ni kamili.
kamili.
Kamili. Ukipunguza hata shilingi moja inakuwa sadaka. Yaani inaondoka kwa jina la zaka, inakuwa offering. Tuko pamoja? Kwa hiyo zaka ni kamili.
Amen.
Na hiyo ndio Mungu anaiangalia. Zaka hutoi kwa sababu mimi siwezi jua kama umetoa kamili ama hujatoa. Mimi sijuaki. Tuko pamoja?
Amen.
Anayejua ni nani? Ni Bwana aliyekupatia. Yeye ndo anachungulia, ametoa zaka, oh, amechukua shilingi 5. Hiyo ni sadaka. Malika, andika ni sadaka. Sasa unaweza fika mbinguni ushangae faili inaletwa namna hii. Haleluya. Faili inaletwa namna hii. Unaanza, mimi kila mwezi nilikuwa natoa zaka. Bwana, hapana, si hatuoni zaka hapa. Mungu kani, hatuoni zaka hapa, ni sadaka zote ulitoa. Tarehe 15 ulitoa sadaka. Mimi nilikuwa natoa zaka. Hapana, zaka kamili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zaka ni kamili, sio madiana tena.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani. Sema hili ndilo ghala.
hili ndilo ghala.
Jamani, hebu point hapa mkono. Ghala langu ndilo hili.
Ghala langu ndilo hili, ni ghala langu.
Hili ni ghala la Mungu. Nikileta kwa hili ghala, mbingu itafungua.
Nikileta kwa hili ghala.
Soma tusikie.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mungu anasema hebu try. Wale wengine wanakuambia don't try this at home, lakini Mungu anakuambia try this. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kanijaribuni ili muone. Tima kuone, tima kuzima. Kulikuwa na jambo mwingine. Ati anamshuku bibi yake anamroga. Sasa anamwambia bibi yake tima kuzima. Jaribu kwengine sio kwa. Endelea.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hiyo, amekwisha sema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
mjue kama sitafungua madirisha ya mbinguni.
na kuwamwagieni baraka.
Kwanza ngoja hapo, sikilia tu, mjue kama sitawafungulia madirisha. Wacha nikwambie, usikubali kufunguliwa milango, funguliwa madirisha. Hebu tuhesabu hii church ina milango ngapi? 1 2 3 4, si ndio? Twende kwa windows. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. 26 windows katika church moja ambayo tukifunguliwa milango ni mitatu minne. Funguliwa madirisha. Madirisha yani inaingia na huku, inaingia na huku, inaingia na huku, inaingia mpaka anakuambia utakosa mahali pa kuweka. Zile ambazo zinaingia kwa mlango zinaweseka sana, zinachechemea. Haleluya. Lakini hizi za madirisha ni kwamba zinamwaika kumwaika. Ushaonaga ngano ikitoboka gunia uone vile inamwaika.
Hivyo. Hapo mahali ulishikia. Hapo nitawafungulia madirisha, anzia hapo.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hata iwepo nafasi ya kutosha au la.
11.
Endelea.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Nani ngoja, Mungu anasema sasa, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye anayekula mizabibu yenu, anayekula matunda yenu. Mungu atamkemea adui, Mungu atamkemea mchawi ambaye, wacha nikwambie, kuna watu wanaenda Bwana Yesu asifiwe. Wale nyinyi watu wa biashara mtuweke tight.
Amen.
Mtu anakuja tu na pesa yake ashaendelea, nikienda pesa zote za huyo mama zinifuate. Anakuja, mama nifungia samaki tatu, unachukua unaweka. Ukichanganya na zako zote zinamfuata, maana amezitoa. Lakini wacha nikwambie, kama umezilipia tithe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umezilipia tithe, akienda zinawaka moto, hata anakuja anasema yule mama mbaya, mchawi yule. Mchawi. Alipoulijua lini ni mchawi? Asemi. Maana kile nilifanya na ule moto niliuona si wa kucheza nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fedha inakuwa, Mungu anasema nitamkemea. Ati hebu rejelea tena jana.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake,
Kukutika kabla ya wakati wake.
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba.
Unasikia? Kama pesa umeipata na umepanga bajeti yako ya mwezi mzima, hiyo bajeti itakaa. Lakini kama haujatoa fungu la kumi, hiyo pesa imekuwa na laana. Hata ukipanga bajeti, kuna bajeti nyingine inatokea from nowhere ambao hukupanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lala unasikia tu mtoto asema, mama una nini kajoto? Twende. 5,000 narudi. Kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumekula fungu la kumi, Biblia inasema tumelaaniwa. Na kitu chochote kilicholaaniwa, ngoja Jumapili ijayo tusishikilie hapo, muandike wale waandishi, tuzungumze kuhusu laana ni nini, sawa? Ndio uweze kuelewa kile topic inakueleza ni very serious, sio ile mchezo.
Amen.
Laana ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimemaliza.